Wakifika hapa Busia, wasiingie hapa Busia, wasiingie hapa Busia. Chama cha ODM na wale ambao wataleta mageuzi katika Kenya na hao viongozi wanafanya itatoka hapa kwa wananchi. Lazima wasikie sauti ya wananchi. Wangapi wamekubali chama cha ODM kisikie wananchi? UDA wamesababisha kifo ya Gen Z wengi hapa Kenya. Mimi najua hapa Busia kuna karibu watu kutoka Busia karibu watu 15.
Uongozi wa chama cha ODM ukiongozwa na Oburu Odinga na baadhi ya viongozi ambao waliweza kutangazwa hapa awali kwamba watakuwa wakiongoza chama cha ODM wameweza kuitisha mkutano wa dharura na Rais William Ruto kuzungumzia mambo ambayo yamejiri siku ya leo. Karibu na ujambo, natumai popote ulipo uvyema na karibu katika kituo hiki hapa ambapo umejiunga ndipo nyumbani, na natumai utaweza kufahamishwa kuhusiana na habari ambazo zimechipuka. Serikali ya Kenya Kwanza pamoja na wale viongozi ambao wanaamini kwamba Ruto ataweza kuchaguliwa kwa mara ya pili ama the two term movement wameweza kuitisha mkutano wa dharura kwa swala ambalo limewapa woga, swala ambalo limeingisha baridi na kuonyesha kwamba serikali ya Rais William Ruto inaelekea nyumbani. Mtazamaji, hili ni suala ambalo tumelizungumza kwa muda mrefu kwa wale ambao wanatufuatilia na yametimia. Ndiposa wakati mwingine kwa wale ambao wanasoma Biblia ni kwamba yale ambayo Mungu amepanga huenda kulingana na ratiba yake, bali si ratiba ya mwananchi wa kawaida. Sizungumzii mwananchi tu, nazungumzia binadamu wa kawaida. Mungu akipanga kwamba kesho utafanikiwa, kesho ndiyo siku ambayo utafanikiwa. Lakini Mungu akipanga kwamba kesho utaanguka, hivyo basi kesho utaweza kuanguka. Tuliweza kuona vita katika chama cha ODM. Chama cha ODM kina viongozi ambao kuna wale wanaamini kwamba chama kitabaki serikalini na kuna wale ambao wanaamini kwamba chama hakitaingia serikalini. Kuna wale ambao wanazungumza wakisema kwamba waliweza kushuhudia na kuwa na mazungumzo na Raila Amolo Odinga kabla ya yeye kufariki. Wakasema oh, ilikuwa ni wosia wa baba chama kibakie serikalini ili kuunga mkono uchaguzi wa Ruto kwa mara ya pili. Lakini hilo limedhihirika leo kwamba hayo yote yalikuwa ni uongo tu kwa sababu ya yale ambayo yameweza kushuhudiwa. Tazama hili.
Kishana mkataba wa mambo 10 na chama cha UDA. Hiyo mkataba haikukuwa ya kuanzisha coalition na chama cha UDA, na inasema hivyo hapo ndani. Jambo la pili, hiyo mkataba iko na signature mbili peke yake. Ya kwanza ni ya Ruto, ya pili ni ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nataka niseme hapa kama wakili, we did not provide for any extension of that agreement. Na date ya mwisho ambayo ile kamati iliteuliwa inafaa itupee ripoti ya mwisho ni tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 2026, chini ya siku 30 kutoka leo ambapo naongea. Kama mtu anaota ati ataenda kuandika extension ya hiyo mkataba, lazima aende Bondo aulize baba Raila Amolo Odinga ampe hiyo idhini ya kuextend hiyo
Hawa ni viongozi ambao walikuwa karibu zaidi na Baba Raila Amolo Odinga, viongozi ambao waliaminika kwamba wao ndio wanazungumza kwa niaba ya chama cha ODM. Wa kwanza ni Edwin Sifuna, wa pili ni James Orengo, wa tatu ni Babu Owino ambaye ni mbunge wa Embakasi East, na wa nne ni Caleb Amisi. Viongozi hawa wameonekana wakipigwa vita hivi kwamba waweze kutimuliwa, kuondolewa katika chama cha ODM. Lakini mtazamaji, wamesimama wima. Wamesimama wima na wamesema kwamba watakufa na msimamo wao, watazikwa na msimamo wao, kwamba chama cha ODM kitabaki kikisimama na kitajiunga na serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Ruto. Zaidi ya asilimia 70 imeonekana ikiwa katika upande wa serikali na wanapiga kampeni kwamba serikali iweze kurudi, lakini hawa wana msimamo wao ambao wanasema kwamba hawataungana na serikali, bali chama cha ODM kinafaa kuwa na kiongozi ama kusimamisha yule ambaye atakuwa anawania katika kiti cha urais. Wameanzisha kampeni ambayo inaitwa ni ya kuhakikisha kwamba wanalinda chama cha ODM, na wameanzia maeneo ya Busia wakiwapa wananchi na kuwakumbusha kwamba ODM ina msimamo wake. ODM haiko ijiunge na serikali ambayo imekuwa ikitekeleza maovu, mauaji, wizi na aina zote za maovu. Wao wamesimama kando na wanasema kwamba hawataweza kutimuliwa katika chama, bali watasimama na msimamo wao kuhakikisha kwamba chama cha ODM kimesimama imara na kimeweza kujiandaa kwa uchaguzi wa mwaka 2027, huku wakiwa na kiongozi ambaye atakuwa anasimama kuwania kiti cha urais. Oburu Odinga amekuwa akiwa na mazungumzo wakiwa na Junet Mohamed na Gladys Wanga, kina Joho na wengine, wakisema kwamba watakuwa wakiunga mkono serikali ya Rais William Ruto ili kuchaguliwa kwa mara ya pili, mtazamaji. Lakini hawa wamesimama, na ndiposa tumeona kumekuwa na mgawanyiko katika chama cha ODM, kwa sababu hawa wanaamini kwamba haikuwa nia ama ingekuwa nia ya Raila Odinga kuona kwamba chama kimefinya na kuishwa na kuwekwa katika Kenya Kwanza ambayo walikuwa wamaliza mkataba wao wa handshake. Lakini mtazamaji, yale yameshuhudiwa ni kwamba wale viongozi ambao wamebakia katika uongozi wa chama cha ODM wanaonekana wakiingia katika Kenya Kwanza, na hapo ndipo tutaona kuisha kwa chama cha ODM. Lakini hawa viongozi wanne wamesema kwamba hili halitaonekana, hata umati wa watu ambao wameushuhudiwa katika kampeni ile umekuwa mwingi zaidi, mtazamaji. Ndiposa tunasema kwamba chama cha ODM kimeweza kugawanyika. Tutakuwa na ODM ya kwanza na ODM ya pili. Ya kwanza imejiunga na serikali, ya pili inapingana kuhusiana na yale maoni ambayo ni ya wale ambao ni wengi wa chama. Lakini kumbuka hawa ndio wamekuwa wazungumzaji wa chama cha ODM. Kukisaidia chama hiki ni kuketi chini, kuzungumza na kutoa the differences ili kwamba chama kibaki imara. Ikiwa hiki hakitafanyika, basi tutaona chama kigawanyika na kura zitagawanyika, na hivi ndivyo Rais Ruto ataweza kurudi mara ya pili ikiwa hakutakuwa na mazungumzo na msimamo, kuhakikisha kwamba tumekuwa na msimamo katika chama cha ODM.